Deputy President William Ruto's Kenya Kwanza team has cautioned IEBC against being influenced by external forces during the hiring of personnel for the August 9th polls. He said the exercise should be done in a transparent and accountable manner. The Deputy President spoke today as he traversed Nairobi County campaigning for the Kenya Kwanza Alliance. The DP held the campaigns shortly after attending a cabinet meeting chaired by President Kenyatta at State House, Nairobi. Geoffrey Kirui with the details.
Anasema tuko pamoja, tuko pamoja.
With barely 3 months to the August 9th polls, Deputy President William Ruto is not resting easy in his bid to succeed his boss, President Uhuru Kenyatta.
Tuanze bottom, alafu tuende up, bottom alafu up. Yani bottom.
After attending the cabinet meeting at State House, DP Ruto led his team to campaign in Nairobi's Roysambu and Kasarani constituencies.
Mnataka tuendelee kupanga uchumi, hii inaitwa trickle down, kutoka juu mngojee chini na hamjui itafika lini, ama mnasema tubadilishe, tuanze na chini safari hii? Tuendelee kungojea ya juu ama tubadilishe?
Kwa hii serikali yetu tumeumia ama hatujaumia? Bei ya kila kitu iko juu ama iko chini? Iko juu ama iko chini? Muko tayari tarehe 9 mwezi wa 8 tuchague serikali ya mahasla ya huyu William Ruto?
Tunauliza rais wetu, badala ya kuja kuuza hiyo kuzimia, kwanza already yeye ni rais wa Kenya. Yeye kwanza atatue mashida ya Wakenya kwa sababu tushampea hiyo kazi.
Ruto seeking to control the heart of Nairobi politics as he roots for the coalition candidates in Nairobi, led by Governor aspirant Johnson Sakaja.
Kazi ya bwana Kitendawili hapa Kenya iko wapi? Kazi yake iko wapi? Mumesikia barabara yote amepanga hapa ikatengenezwa? Sasa si nyinyi mliniambia nyinyi ndio kuamua? Si mlisema nyinyi ndio kusema? Kura yenu ni ya Kitendawili ama Hustler?
Sasa nyinyi watu wa Nairobi mtachagua gavana mnataka ama mnataka ule wa kuletewa? Ati wanasema machiefs na ma DC ndo watachagua ati gavana wa Nairobi. Mtakubali? Mtakubali mtu wa kujiuzulu?
Earlier in the day, as the presidential flag bearer was at State House for the cabinet meeting, ANC leader Musalia Mudavadi was left in charge of a meeting of Lang'ata residents at Deputy President's Karen office. Musalia Mudavadi cautioning IEBC against being influenced by external forces.
Wahakikishe wanasimama imara. Kama ni kuweka officer, waweke officer ambao wao wenyewe wamekubali kwamba anastahili kuwa kwa IEBC, lakini wasiletewe mtu ambaye anapigiwa remote pahali pengine.
This amidst allegations that a section of high-ranking government officials are plotting to sway voters through sponsored opinion polls.
Hii mambo ya kujaribu kusema ati statistics zinaonyesha wako karibu, hii ni kuanza kuprepare watu psychologically, ili wakiiba watasema kwamba si mliona opinion polls zilikuwa zinatuweka karibu.
Jeff Kirui, KTN News.
Equity Bank overcomes challenges.